Peke yako. Ulifanya. Ukifanya vizuri, Mungu atatukuzwa. Ukifanya vibaya, Mungu atadharaulika. Sasa kuna wengine ambao wanavunja rekodi, sio tu hata lile la Mungu alifanyi, ila wanaleta matatizo ya ziada. Yaani bora usifanye kile ambacho Mungu alikwambia, lakini ufanye kingine kizuri chochote. Yaani kwa mfano Mungu alitaka wewe uwe kiongozi wa siasa, uishie kuwa mchungaji. Yaani haina mbaya sana, wala kuna watu wataokoka kupitia wewe uliokosea njia. Lakini sasa badala ya kuwa mfanya biashara kama Mungu alivyotaka na ukafanya biashara kwa haki na kudhibitishia umma kwamba kuna haki, ukaishia kuwa jambazi au ukawa shoga. Yaani wewe sijui, yaani Mungu kule mbinguni atakupiga mboko zipi? Yaani sipati picha. Kwa sababu yani hujafanya chochote chema na umeongeza matatizo mapya. Isaya 61 mstari wa 3. Isaya 61 mstari wa 3. Maandiko yanasema, kwa maana ninyi ni miti ya haki iliyopandwa ili kupitia ninyi Mungu apate kutukuzwa. Kila mwanadamu unayemuona ni mti wa haki. You are planted in a season for reason. Which reason? To glorify God. Yaani usifurahie tu kuhesabu birthday. Happy birthday to me. Haisaidii. Tunachokiangalia kwenye hayo maisha yako machache, wewe umekuwa mti wa haki ambao kupitia Mungu anatukuzwa, au umekuwa tatizo linalosumbua miti mingine. Ni 61:3 eh? Ehe. Mungu amemweka mwanadamu kama mti aliyoupanda kwenye bustani yake, anaotarajia uofe kitu cha tofauti. Sasa ulichopewa wewe mimi sina. Wewe mtu unaweza kuongea naye, mimi sina access naye, wewe unaye peke yako. Mtu ambaye anakusikiliza na kuelewa na sikuaga ushauri, huyo mtu Mungu anataka uprove. Mungu angekuwa ni wewe anashauri, angeshaurije? Mungu angekuwa ni wewe angesimamia haki akamwambia, ila wewe unatembea na mume wa mtu unapaswa uache. Angeweza kusema hivyo? Au asingesema? Wewe unasemaje? Nakuombea tu Mungu atakupa kushinda. Wewe ni mti wa haki sasa ambao kwa huo Mungu anatukuzwa. Au wewe ni rafiki mwema mno mpaka unaogopa kuambia watu ukweli. Kuna watu ni rafiki wema mpaka wanaogopa kusema ukweli. Yaani mtu unapenda urafiki na ushirika na mtu mpaka huwezi kumwambia ukweli. Unaogopa usimpoteze. Kutomwambia ndio kumpoteza. Kwa sababu umpoteze sasa unampoteza milele. Umeelewa vizuri? Coleman, ulikuwa hujafunga? Tulina mfungo siku ya saba leo na kuona unapiga vitu. So unaona hata mchungaji hata hajafungua maji. Nani kanywa maji? Ni wewe? Yamefunguliwa haya. Mama mchungaji. Mama mchungaji amefungua kabla ya muda. Kiungo kimoja kiumia, viungo vyote umia pamoja nacho. Haina shida, tukimaliza tu neno tumefungua. Ila kawai.
Ameimba sana kweli kale imekauka.
Ameimba sana kweli kaka. Alipaswa kuweka mkono na kuliitia jina la Bwana aliyelikausha. Sawa. Kwa hiyo usipojua thamani na uzito wa maisha uliopewa, ni rahisi kuwa na tabia yote isiyofaa, kwa sababu kila mtu anafanya. Kati ya matatizo ambayo yanatusababisha tushindwe kubehave, achana na uwepo wa Mungu, achana na hekima, achana na unyenyekevu, achana na Roho Mtakatifu, ni kwa sababu kila mtu yuko hivyo. Jamani, soko zima wanaiba, soko zima wanafanya hivi, watu wote wanajibu hivi. Kwa hiyo sasa unaona unajiingiza kwenye mkumbo wa watu wote. Sisi vijana, sisi watu wa kizazi hiki. Hilo ni kosa kubwa. Unapaswa kuishi kana kwamba Mungu ana wewe peke yako duniani. Huo ndio ukweli, kwa sababu kweli ana wewe peke yako. Kabla yako hukuwahi kuwepo.
Mm.
Wakati huu uko wewe tu.
Mm.
Ukiondoka hakutakuja kuwa na wewe, kutakuwa na wengine.
Mm.
Sasa kwa hiyo kwa muda huu wewe ni mwakilishi wa Mungu. Iwe ni ofisini unamwakilisha Mungu ofisini. Iwe ni kwenye familia unamwakilisha Mungu kwenye familia. Yaani kila mahali usisahau neno hili. Nafasi uliopewa ya kuishi ni kwa kazi maalum. Unapaswa kufanya kila kitu ambacho Mungu angefanya. Mahali pa kusema ukweli, sema ukweli. Mahali pa kutokuwa mnafiki, usiwe mnafiki. Kama Mungu ambavyo angefanya.
Kwa kufanya hivyo utakuwa ni mti wa haki uliopandwa unaomtukuza nani? Mungu. Unaomfanya Mungu atukuzwe. Hivi kwa muda mchache ulionao wa kuishi duniani huu, upate muda wa kwanza kuwa na adui. Kuna mtu mnarumbana, amekujibu unamjibu, sikubali mpaka akate tamaa yeye, namrudishia, nirudishie mpaka ashindwe yeye. Huo muda unaupata wapi? Kuna mtu anapata kitu? Kuna mtu anajengeka roho yake? Haya, jambo lingine na la mwisho kwa leo. Kati ya naongelea vitu vinavyochonga nini? Tabia ya mtu. Jambo la sita ni tunda la Roho na nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu, tunda la Roho na nguvu za Roho Mtakatifu. Tunda la Roho na nguvu za Roho Mtakatifu. Tunda la Roho na nguvu za Roho Mtakatifu. Ninapozungumzia tunda la Roho najua mnafahamu Wagalatia 5:22 hadi 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Lakini tunda la Roho ni nini? Sema upendo. Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole na kiasi. Sasa yale matunda ni mbadala wa matabia yote ya ndani, yaani kwa mfano hasira, chuki, kutosamehe, kinyongo, dawa yake ni tunda la. Alafu kila tabia ya nje kama uongo, uzinzi, matusi, dawa yake ni nguvu za Roho Mtakatifu. Narudia kukuelezea mgawanyo mzuri. Tabia zote za ndani, kutosamehe, hasira, kisasi, wivu, mashindano, kujiinua, kujikweza, kiburi, dawa yake ni tunda. Tabia za nje, wizi wa kudokoa, ushoga, sijui nini, uzinzi, uasherati, ulevi, hivi haviondoki kwa tunda la Roho. Hivi vinaondoka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa na hapo tayari nimeshakupa methodology. Ambaye ana struggle na vitu vya moyo anahitaji tunda. Anaye struggle na tabia nje anahitaji nguvu, anahitaji tunda la Roho. Unaweza kumwambia kariri wa Galatia, unakiri wa Galatia mpaka anakufa na tabia yake. Hapo anachohitaji ni nguvu ya Mungu ya kumwachanisha na nguvu inayomfanya afanye tabia. Nguvu za Roho. Ndio ile Yesu anaisema kwenye Luka 4 mstari wa 18 na 19. Luka 4 18 na 19. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Kuwatangazia uhuru waliofungwa na kuwaweka huru waliosetwa. Roho wa Bwana juu yako, upako wa Roho Mtakatifu ndio ambao unafungua vifungo vya nje. Hadi hapo tuko sawa? Hapo uweze ukasema pokea upendo kwa jina la Yesu. Pokea furaha je? Mbona imegoma? Uvumilivu, pokea uvumilivu kwa jina la Yesu, uzinzi uondoke. Ah, wapi? Hapa ni pepo kwa jina la Yesu. Ninakusukuma nje ya maisha yake. Yeah. Nafikiri umeelewa sasa. Tumemaliza ibada kwa upande wa neno sasa. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Haya, naomba muwakaribishe watu wengine ABC. Tumieni maneno yenu wenyewe watakaotazama YouTube. Wakaribisheni. Wakaribisheni. Sema kila mmoja anajisikia sema.
Karibuni watu wa Mungu.
Asiwasikii.
Karibuni ABC, ABC tu ishara na maajabu.
Tunawakaribisha ABC Kigoma, mahali ambapo neno la Mungu la kweli linahubiriwa. Karibuni, tunawapenda sana.
Wewe umesema vizuri, hebu simama uwakilishe wenzako.
Hallelujah.
Hivyo hivyo kwa ujasiri wote. Ehe, haya. Mchukue huyu anatuwakilisha, wewe unatazama, anatuwakilisha ukaribisha. Hasa wewe uliye Dar es Salaam, uliye Dodoma, uliye Morogoro, uliye Mwanza, Kahama na unatazama YouTube video hii, Mungu amekuruhusu uione. Makanisa yapo kote huko. Haya, wakaribishe kwa niaba ya mchungaji.
Karibuni sana watu wote mnaotutazama, Karibisha ABC Global. Nimesimama hapa kwa niaba ya wana ABC wote. ABC ni mahali ambapo neno la Mungu la kweli lisiloghoshiwa, lisilopunguzwa wala kuongezwa linahubiriwa. Neno ambalo linatakasa, neno ambalo linamweka mtu huru, neno ambalo linamfanya mtu awe kweli ni mwana wa Mungu.
Safi kabisa. Mchungaji, tupe ratiba ya ibada kwa Dar es Salaam.
Yeah,
Simama sasa.
sawa. Kwa Dar es Salaam kwa sasa tuna ibada siku ya Jumapili tu ambayo ibada inaanza saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 8 kamili mchana.
8:30.
8:30 ya.
Na kuna wakati inazidi kama leo.
Yeah.
Wewe unayekuja jiandae kisaikolojia.
Amen.
Ibada ni Jumapili saa 3 kamili mpaka 8:30.
Mchana.
Ile inaweza ikavuka kidogo wakati mwingine. Tunakupenda, karibu katika nyumba ya Mungu. Amen. Asante.